Huyo mdogo wangu ana dada yake anaishi Kagera, asimama wapungie mkono. Sio Kagera ya Bukoba, ni Kagera ya Ujiji. Haya, vizuri. Pamoja na wengine wako ambao tuko pamoja, ni wenyeji wa hapa mjini Kigoma, lakini pia ni watu wa Kibondo. Yuko kaka yangu hapa anaitwa ni Matihoro pamoja na shemeji yangu. Wasimame wapungie mkono. Nafikiri mnawafahamu, maana ni wafanyakazi walikuwa hapa hapa kwenye kituo chenu hapa cha usalama. Na baduku mlabazi. Sawa sawa. Alafu pia yupo tena mwenyeji wa humu humu, yuko hapo Mwembe Togwa. Yeye ni baba mkwe, ni baba yake mdogo na bibi wa mbatizwa. Asimama wapungie mkono. Alafu kuna wengine pia
Kwa ajili ya kufurahi pamoja na familia nzima ya Bwana Gabriel. Kwa hiyo niwaombe tuungane pamoja katika furaha hii na tuombe kwa pamoja, tuendelee kuiombea familia hii wazidi kudumu katika imani wakimtukuza Mwenyezi Mungu, ili siku moja tuweze kufurahi katika patakatifu pa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niishie hapa, asante.
Kristo tumaini letu. Asante MC. Kwa kweli mimi pamoja na wale ndugu tuliokuja nao kutoka Kibondo, pamoja na rafiki zangu wote wanaoishi Kigoma na wengine wote walioalikwa na baba wa mbatizwa, wote ni ndugu zetu, ni ndugu zangu, hasa wanakwaya, kwa sababu wamewahi kuishi kwangu kwa muda kama wa siku 3 hivi. Na wakaribisha pia mkija Mount Samba pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wanakwaya siwezi kuwasahau. Walinifadhili. Kuna siku walinipa suti pale kanisani na wakanifanyia sherehe fupi. Mimi sijawasahau. Karibuni, karibuni hapa. Lengo letu ameshalieleza aliyesimamia ubatizo wa mtoto. Mimi nami kilichonileta pia ni kumuona, na pamoja na kumuona nimefika nikapata habari za ubatizo wake, ikabidi nisubiri ningoje siku ya leo tukio hili, na nimevumilia nikalingojea. Sasa mtoto amekuwa mtoto wa Mungu, amebatizwa, amepokelewa katika jamii ya Wakristo. Kwa hiyo mimi na rafiki zangu tumeungana na ninyi kusherehekea sherehe hii, lengo kubwa ikiwa ni kumuona mtoto na kusherehekea sikukuu yake ya ubatizo na kumnyenyua na kumpa zawadi. Kwa hiyo wale wote wenye mapenzi mema nafikiri wameandaa zawadi za mtoto, maana hata mtoto Yesu mwenyewe alipewa zawadi za mane mane siku alipozaliwa. Kwa hiyo na huyu mtoto aliyezaliwa anastahili zawadi za mane mane. Kwa hiyo tujiandae. Tujiandae. Kristo tumaini letu. Asante sana MC.